Nigeria. Mechi kama nilivyosema mchana, mechi zozote zinazochezwa away za ligi kubwa kama hii ya mabingwa lazima ziwe ngumu. Hatuendi huko tukisema 100% tunaenda kufuzu, lakini pia hatuendi kinyonge. Sisi ni Young Africans, tunajua ugumu tutakaokutana nao kuanzia tutakapotua airport mpaka tutakapoondoka, zikiwemo dakika 90 zake lazima zitakuwa ngumu sana, lakini tumejiandaa kisaikolojia, na ndio maana unaona msafara huu ni mzito wa watu zaidi ya 60. Nia yetu ni kwenda kuipigania klabu yetu na kupigania nchi yetu. Matarajio ni makubwa, ukiacha wachezaji ambao niliwataja asubuhi wenye majeruhi au majeraha pamoja na wale watatu ambao wamezuiwa, waliobakia wote wako tayari kwa ajili ya battle ya dakika 90 pale Port Harcourt. Inshallah, kwa mipango tuliyoifanya, maandalizi tuliyoyaweka, ikiwemo kuwatanguliza advance party wakiongozwa na CEO wetu Senzo, inshallah tutashinda. Naloomba ni dua na sala za wanayanga na Watanzania kwa ajili ya mchezo huo muhimu. Sisi kama club tumejipanga kupata matokeo. Sisi kama Yanga tunaamini tutafanikiwa, lakini mwisho wa siku mchezo wa mpira haupigiwi hesabu kwenye makaratasi peke yake na mdomoni. Kuna dakika 90 ambazo ndio zinazotoa majawabu halisi ambazo tunaamini inshallah tutapata matokeo.
Haji, tumeona kwenye msafara kuna watu wengi, wasanii kina Vincent Kigosi, Ray inamaanisha, lakini wapo pia mashabiki. Hii ni katika hiyo mipango ambayo unasema kwamba mmepanga kujizatiti kwenda kupata ushindi huko, ama inaashiria nini na maana gani?
Nadhani uliona tangazo letu, tulisema kuna watu wanaweza kujilipia kuungana nasi kwenye ndege hii ambayo tumeikodisha ya Air Tanzania Airbus. Kwa miongoni mwao wako ambao watu wametoa pesa zao kwenda kuisupport club yao. Kwa hiyo hatukwenda tu kwa sababu ya msanii, hapana, lakini kuna watu wamejilipia kwenda kuisupport club yao. Miongoni mwa hao ndio wao waliowataja, na tunawashukuru sana na tunaona mchango wao kwa ajili ya klabu hii. Kutoka hapa kwenda Nigeria kuisupport klabu maana yake ni mapenzi yaliyochupia mpaka, na miongoni mwao ndio hao muona. Na tunasafiri na waandishi wengi, kwa hiyo taarifa zote kama ilivyo utaratibu wa Yanga, hatutazuia taarifa zote ambazo zinapaswa kutolewa kwa umma wa Tanzania na umma wa Yanga. Tutakuwa tuko sawasawa, na ndani ya msafara huu tunao wajumbe wa kamati ya utendaji, kakaangu hapa Sadi, ndugu yangu hapa ambaye yeye kwa upande wa Yanga ndiye atakayeongoza, mwenyekiti wetu wa kamati ya mashindano atakayeongoza msafara, lakini tuna wajumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, kaka yetu Nyambaya pamoja na makamu wa rais wa TFF Nyamlani na viongozi wengine wa klabu. Hii ni battle. This is not a war. That's not a war at all. Ni battle. Battle ambayo anything can happen. Lakini matarajio ni makubwa. Na tutazungumza na wachezaji mmoja mmoja, na faida ya kusafiri na ndege yenu wenyewe, mnayo nafasi ya kuanza kumingo na wachezaji na muda tutakokuwa nao wa siku mbili hizi, kuwakumbusha thamani ya Yanga, thamani ya jezi ya mabingwa mara 27 nchini. Lazima wajue value ya jezi yenyewe, value ya kile wanachoenda kukifanya, ambacho naamini inshallah watatuelewa wachezaji wakipigana kwa jasho nyingi. Tutarudi hapa na ushindi. Tutarudi hapa na ushindi na tutawasubiri wanayekuja.
Labda Haji, hii safari yako ya kwanza kutoka nje ukiwa na Yanga, labda utofauti na kwako ikoje pia labda?
Utofauti labda ni kwa sababu naona Yanga wako well organized katika mipango yao ya safari. Zamani nilikuwa mimi mwenyewe hapa nikifika lazima nikimbizane nini, niingie huku nitoke huku nijue si nini. Hapa kila kitu naona kwa smooth. Mimi nasubiri mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, napiga chuma kinanyanyua. Hiyo ndio tofauti kwamba hawa wako well organized.
Muona hapa kama nilivyo hapa. Sema nini niko na nyinyi. Na nyinyi si mlikuwepo wakati nasafiri na wale. Nilikuwa naingia kule nitoke kule. Lakini hapa nimekaa nimetulia na viongozi wangu, tunasubiri muda wa mabibi na mabwana, tia belt hapa.
Kwenye ndege kubwa.
Lagos.
Sio Lagos, Port Harcourt. Tamka. Kwa nini?